Kuna watu wako ndani ya mfumo wa taasisi wanashirikiana kutaka kufanya haya mambo ya uhaini, ikiwemo kwa mujibu wa tafsiri ya kutaka kumpindua rais na mamlaka yake. Je, wananchi wanataka kujua hakuna viongozi mbalimbali wa umma katika majeshi yetu na sehemu zingine ambao wanashiriki hizo mbinu? Ni kwa nini ashtakiwe peke yake? Hii sio hawa hawajakaa kikundi kweli? Kama wapo watumishi wa umma, kwa nini wasijiuzuru kwa maslahi ya umma? Kwa nini wasiwekwe bayana? Huyu mtu yuko peke yake. Sasa watu wanataka tuangalie, watu tunasema hili jambo ni vyema likikaa wazi sasa, liingie katika mjadala wa umma, watu waangalie mahakama inaendeshaje shughuli zake, hoja zinawekwaje, defense counsel, officer of the court, wanasema ili kama unavyoona baadhi ya nchi zetu vitu ambavyo ni public interest vinakuwa watu, mtu anaweza kukaa akafuatilia tu, akakaa hapa, mtu anaangalia kwenye simu anaenda kwamba mahakama iko live. Umeona baadhi ya sehemu vitu viko live, uhuru wa waandishi wa habari unakuwepo, waandishi wa habari wanakuwa uhuru kuweza kutoa nani zao, kuweza kuripoti, kuweza kuhabarisha umma. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo jamii inakuwa ina vina malalamiko sana katika hizi hengo. Lakini pia vile vile hengo nyingine ambayo inalalamikiwa kwamba tunakwenda katika majengo ya mahakama. Unajua kuna mahakama na jengo la mahakama. Naomba kidogo tupate tuelewane. Tunaposema court au definition of court, tafsiri ya mahakama, maana yake tunasema ni judge na wale wasaidizi wake. Wengi wanazoea kama wazee wa baraza tu, associates wake wale. Hiyo ndio definition of court. Aidha hakimu na nani zake, ushakaa kwamba hiyo mahakama inaanza iko huru, hiyo ndio mahakama. Tunapokwenda pale, tunakwenda katika majengo ya mahakama, tunasubiri mahakama siweze kuitwa na kuweza kuendelea. Je, tunapokwenda katika majengo ya mahakama tunaambiwa baadhi ya wananchi watahatarisha amani. Hawa watawala ambao wanatawala yale maeneo, majengo, maana mahakama pamoja na yote yale majengo ya mahakama na watawala wake. Ndio maana tumeweka kuna jaji mkuu, kuna watendaji wa mahakama, kuna nini, wale ni watu administrative, kuna msajili sio na nini, alafu ndio kuna hao wengine majaji na nani katika mambo mengine mienendo ya kimahakama. Wao wanasemaje? Mbona tumeona kwamba kuna dhana ya watu fulani kuwasemea watu wengine kwamba okay, tunaweka amani. Ni kweli kwa mujibu wa sheria za nchi kwamba polisi wamepewa mamlaka makubwa kabisa, tuna mamlaka makubwa ya kikatiba kwamba kulinda usalama wa raia na mali zao. Hayo ndio mamlaka yao. Wanapotekeleza jukumu lao, sisi maana kila mtu anataka kulindwa uhuru wake, lakini uwekwe katika jambo ambalo liko utaratibu, uratibiwe vyema. Ni kweli hakuna ubishi, mtu unapompa unapomtuhumu kwa kesi ya uhaini, maana ni kweli huyo mtu anaweza kuwa sio wa kawaida kwa tafsiri nyingine. Maana kama mtu anataka kupindua serikali, ushafahamu na hivyo vitu vingine, maana huyo sio mtu wa kawaida. Kwa lazima kweli ulinzi wake kidogo uwe imara katika sanaa ya usimamizi wa nini, wa sheria na ulinzi wa amani. Lakini sasa je, watu wanaratibiwa vipi wasiweze kudhurika? Waandishi wa habari watakiwa watambuliwe, waingie, wapate haki ya kuweza kuripoti habari, wasibuguziwe. Uhuru wa wanahabari duniani, sheria ziko hivyo. Wanahabari watakiwa kuwa uhuru kuzungumza na umma na jamii, kufikisha kile jamii ambacho nakitaka ikielewe. Kwa mchakato huko namna hiyo. Lakini pia ndugu zangu waandishi wa habari, nitaka nieleze jambo lingine kwamba jamii inapaswa kufahamu jambo moja. Katika dhana au sanaa ya usimamizi wa haki, usimamizi wa amani na kuna ulinzi wa sheria, kuna vitu viwili. Katika dhana ya usimamizi wa amani hakuna ubishi. Kachero yoyote, yani detective huyo, askari kanzu, ofisa yoyote wa jeshi lolote, iwe polisi, iwe JWTZ, ambayo amekwenda mafunzo, unaposema nitahatarisha amani, hataki kukuruhusu hata watu watano kupiga mbele, kwa sababu ni lazima azuie kabla jambo kutokea. Lakini sheria inakutaka kwamba akifanya tukuchukue, tukukamate, tukushtaki. Sasa huyu jambo lake la kwanza anataka kuzuia kile kitu kisitokee, kwa sababu hayo ndio mafunzo yao, kwamba mtu unapoona na viashiria vya kuvunja amani, chukua hatua haraka sana. Hiyo ndo dhana ya usimamizi wa amani, ulinzi wa amani, yani tahadhari kabla ya hatari. Kwa hiyo maana unaona kuna wengine wanaweza kukamatwa, kama unavyoona wengine wamesema wamekamatwa, wamezungushwa, lakini labda kosa linaweza kuwa limetokea labda kama hawakufunguliwa jalada la uchunguzi au kuweza kufunguliwa kesi aina yoyote, kwamba sasa unanikamataje na unanizungushaje na unaniachiaje, mimi ni mhalifu au vipi? Mwingine akasema nikukamata kwa sababu ya usalama wako tu, nikulinde, tuzunguke na wewe niangalie labda niangalie ni sana zako.
Mtu anaweza akasema hivyo. Na uwezo ukasema kwamba amevunja sheria. Sababu kwamba nimekukamata, sijakukamata ni under arrest kama mtuhumiwa. Nimekushikilia, nimepata taarifa za kiintelijensia labda kuna makundi yanataka kudhuru. Kwa hiyo tumewatishia usalama wako, tunakuacha sehemu salama, unaweza ukaendelea na shughuli zako. Kwa hiyo katika dhana ya ulinzi wa amani, askari yoyote, kachero yoyote ambaye amekwenda shule, unapotoa lugha tata au akahisi kuhatarisha amani, hataki kuruhusu upige hata hatua tano. Hataki kwamba awe ameshashughulika na wewe. Yaani awe ameshakuchukua na kufungulia jalada la uchunguzi, ikiwezekana achunguze ni kwa nini unataka kufanya hivi. Hiyo ni tahadhari kabla ya nini? Ya hatari. Ingaje mfumo wa kisheria unakutaka unaponikamata mimi sasa uniambie nimekosa nini. Unaniambia ulitaka uhatarishi amani, unadhania katika akili yako. Lakini yule kachero naye anasema kwa mujibu wa training na vyanzo vya kiintelijensia nimeona siwezi kuruhusu utoe kisu umpige huyu. Kwa namba nikuzuie bwana. Maana sio kwamba akifanya tukamate, hapana. Kwa hiyo sasa kunakuwa kuna mikinzano baina ya sheria na dhana ya usimamizi wa nini? Wa amani, kulingana na mafunzo waliopewa hao wenzetu walinzi wa amani. Lakini muhimu sana, hata kama wanachukua tahadhari hizo, ni muhimu sana kutokufanya masuala ambayo yanahusu udhalilishaji na kipigo au shambulio dhidi ya wananchi. Kwa sababu mtu yoyote, haijalishi ni askari wa aina yote, unapomshambulia mtu, unapompiga mtu, wewe ni mhalifu kama wahalifu wengine tu. Hiyo ndo sheria inavyotambua kwamba wewe ni mtuhumiwa na yeye ni mhalifu kama walivyokuwa wahalifu wengine, na sio jeshi limepiga, wewe ndo umempiga. Tulikuwa tudili na wewe kwa nafasi yako. Lakini sasa changamoto iliyopo, ndugu zangu waandishi wa habari, ofisa wa jeshi labda anataka kushambulia, mimi nataka nimshtaki kwa majina yako, ndio mamlaka aliyopewa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali au kupitia tuseme DPP na watu wake ni makubwa sana. Anaweza akaleta notice to intervene, yani akasema ile jambo hili naingilia kwa maslahi ya umma kwa sababu huyu alikuwa akitekeleza wajibu wake. Lakini najiuliza, wewe ukiniambia unatekeleza duty, wajibu, duty inaruhusu kunipiga mimi wewe? Duty na inaruhusu kunizalilisha mimi? Duty inaruhusu kama unaniteka nyara? Hii ni duty kweli? Lakini sasa ni kwa sababu ndio masuala ya kisheria, nakwambia sasa wajibu wake, naomba mimi kama mwanasheria mkuu wa serikali niwe sehemu ya mashtaka hayo, na kama nahusu jinai, kwa sababu jinai yeye ndo anaiendesha, naifuta, naomba mahakama iweze kuiondoa. Kwa hiyo kumekuwa kuna vitu vya namna hiyo. Sasa nini kifanyike? Maanake kwamba tunaposema ofisi ya taifa ya mashtaka, ile ni ofisi ya umma, haitakiwi kuwa na upendeleo baina ya mtu yoyote. Kazi yake ni kusimamia sheria kama inavyoelekeza. Kwa hiyo mtu yeyote yule, kwamba haijalishi yuko wapi, akifanya kosa la jinai achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria bila kuweka upendeleo. Lakini pia kitu kingine tulikuwa nataka sana tuiombe serikali, kuna baadhi ya vitu ni lazima tujaribu kupitia, ni muhimu sana. Kitu cha kwanza tunaposema kwamba hakuna mtu aliye juu ya sheria, no one above the law, iko hivyo, lakini katika utekelezaji wake hili lina changamoto. Nasema hivyo kwa hoja ipi ya kimantiki? Mimi naweza nikaishtaki leo serikali, serikali inaniambia ili uweze kunishtaki nipe notice ya siku 90 kama katika masuala ya madai. Sawa, labda alikuwa na hekima yake, labda umetaka kuigusa labda manispaa au nini, ili na wao wa review, je, jambo hili tuna haja kwenda kupoteza rasilimali za umma, au sisi kama wanasheria au kama wanasheria serikali wanaweza wakashauri kwa nini jambo hili msikae mezani kuweza kumpa huyu mtu haki yake. Hekima yake inaweza kuwa ni hiyo. Lakini changamoto ambayo inakuja, mimi nimekwenda mahakamani, nimeshinda kesi, serikali labda haijamlipa mteja au haijanilipa mimi, nataka nifanye kukazia hukumu. Sheria inakataza kukamata hata magari ya serikali, majengo ya serikali, kila kitu ya serikali. Lakini ingekuwa nimeshtakiana mimi na wewe katika kufanya execution, ukamataji wa umefanya, nimeshinda kesi yangu, hutaki kunipa haki yangu kwa mujibu wa sheria, maanake nina mamlaka kukamata mali zako. Sheria inaniambia nikikosa mali zako inabidi nikukamate wewe as a civil prisoner, kama mhalifu wa makosa ya kiraia, kwamba huyu mtu aende jela, niko lazima nimlipie chakula, magereza niletee bili mpaka pale atakaponipa nini haki yangu. Lakini haki hiyo kwa serikali, huwezi kukamata akaunti ya serikali, huwezi kukamata mali yoyote ya serikali, Sasa serikali inasema wewe kama haki yako imekiukwa nenda mahakamani. Lakini nenda mahakamani nikishinda nitakufanya nini? Hii ndo question mark. Nikishinda nitapataje hii right yangu? Utaniambia basi unatudai, subiri budget. Lini? Subiri. Na utaambia tu Waislamu wanakuambia na alama subirina. Wahenga wanakuambia kila mwenye kusubira yavuta heri. Ukashangaa mauti wangu unafikia na mtu haki yake aipate angali hai, sio mpaka aje uje uwape haki walisi wake. Hii kitu kidogo inakuwa inasumbua. Sasa hili pia ni jambo ambalo inaondoa dhana ya kifalsafa kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Mimi mali zangu nakamata, serikali ukinidai mimi na kama una maamuzi ya mahakama ni vurugu mechi. Ila mimi nikishinda mahakamani naambiwa siruhusiwi kukamata mali za serikali, kumkamata mtu yoyote. Hizo ndo sheria jinsi zilivyo. Je, hii dhana hakuna aliye juu ya sheria iko sawa sawa? Hii dhana ya kifalsafa no one above the law, kwa muktadha huo, je, iko sawa sawa? Au kwamba watu taasisi fulani wanaweza kufanya jambo lolote, hata ukapeleka koti, mahakama itaishia kutoa tu uamuzi, itasema na sheria imesema hivi, basi wewe subiri, lakini haki yako imetambuliwa kwenye document, kuna muhuri wa hakimu au wa judge na saini yake. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo lazima tutazame, je, namna gani tunatoka kuanzia hapa, kwamba ni vyema sheria zinazotungwa zizingatie usawa ili tuweze kuepuka hizi zana za upendeleo. Yaani watu wote wawe sawa mbele ya sheria. Lakini sambamba na hayo, ningependa sana pia vile vile nizungumze jambo kidogo kuhusiana na viongozi wa dini. Sisi kama taasisi pia kuna mambo ambayo yamekuwa kidogo nafuatilia, tunaona kidogo tusipokaa sawa sawa baina ya serikali, viongozi wa dini na makundi mbalimbali, hii itakuja kuleta shida. Kwanza tunafahamu kwamba msingi wa amani duniani kote ni haki. Kunapokuwa hakuna haki, amani ya kweli haiwezi kuwa ya kudumu. Hiyo ni dhana ya kifalsafa na iko hivyo. Nasema hivyo kwa muktadha gani? Taifa letu kwa muda mrefu sana tumekuwa tukipiga sana vita masuala ya udini, kabila na masuala ya matabaka. Ndio maana leo tunaweza tukazungumza Wasukuma, Wazaramo, tunakaa tunazungumza kwa lugha moja. Unaona hakuna Mzanzibari wala Mzanzibari, kwamba sote ni Watanzania, tunaishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeoleana, tumezaliana, tumekwenda hivyo. Lakini kwa namna hizi siasa ambazo zinaendelea, mambo yanaendelea, mijadala, tayari kumekuwa kuna matabaka ambayo yanaingia katika masuala ya dini. Mijadala ya umma, maoni ya umma, wanapotoa maoni, wako watu wanatoa katika mtazamo wa, wanasema yule kwa sababu ni Muislamu, yule kwa sababu ni Mkristo. Hichi kitu hichi ni ufa mkubwa sana katika taifa. Na mamlaka ya serikali isipojipanga vizuri hapa itakuja kuleta matabaka ya ajabu. Zile juhudi zote ambazo zilifanywa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na mzee wetu Abedi Amani Karume zitakuwa ni sawa na bure, kwa sababu udini unarudi kwa kiasi kikubwa sana. Kumekuwa kuna, hata ukisikiliza maoni ya jamii utasikia bwana unampinga fulani kwa sababu ni Muislamu, kuna udini hapa. Mwingine akasema hapana, mimi natumia haki yangu ya kikatiba, natoa maoni, mimi kiongozi wa dini, huwezi kuniambia kwamba ukanitenganisha mimi na siasa, kwa sababu siasa ni mfumo wa maisha ya watu. Siasa ndio kila kitu, kwa sababu hata viongozi wa nchi wanapatikana kupitia mfumo wa siasa. Kwa nini sio maoni ya umma? Haki za jamii zinadhulumiwa, mimi naongoza watu. Why? Kwa nini mimi nikitoa maoni yangu useme dini mnaingilia serikali au dini majuza na siasa? No, hapana. Tupo katika mjadala ya umma. Lakini je, ile mijadala ya umma tusitengeneze zana za udini. Tutoe maoni kwa sababu ya kujenga taifa moja lenye umoja na mshikamano. Viongozi wetu wa dini waliunda hizi kamati za amani ambazo zilijumuisha mashehe, hawa wenye Wakristo pia vile vile mapadri, sijui maaskofu katika zile kamati zao. Sina hakika kama na wale ambao wana dini nani religious kama na wao wamo katika hizo kamati, sina hakika sana. Maana lengo ni nini? Inapotokea mjadala kama hii ya umma, kuna jambo hakiko sawa, tunakaa kwa pamoja. Tunaangalia, je, hichi kitu kiko sawa sawa? Tunazungumza vipi na serikali katika jambo hili? Hekima yake ni nini bila kuleta mkanganyiko katika jamii? Kwa sababu viongozi wa dini tunaamini wao wamestaarabika, kwa sababu wao wanatuambia mambo ya Mungu, mambo ya rohoni, kwamba jamani acheni dhambi.
Tuishi kwa amani, umoja, mshikamano, tusaidie maskini. Ndio viongozi wa dini. Kwa hiyo wao wamejikita katika unyenyekevu. Kwa hiyo itakuwa ni mkanganyiko hali ya juu. Sasa watu wakatoka katika dhana hii na tukaanza kuchonganishana sasa. Waislamu na Wakristo tukachukiana, tukagawanyika katika makundi ya madini, ya vikundi vikundi. Hichi ni kitu ambacho sio chema. Kingine, viongozi wetu hawa watu ambao wamepewa mamlaka ya kusimamia sheria, ikiwemo jeshi la polisi na wengine, ni vyema wawe makini sana kauli zao. Unapokwenda kutoa kauli, unapoitwa kamanda, unajua kamanda, unapoita vyombo vya habari, watu wanategemea jamii wasikie jambo la msingi sana lenye hoja za kimantiki, waandishi wa habari wakae wahoji vizuri. Ndio maana unaitwa kamanda, commanding officer, una askari si chini ya 200 chini. Wewe ni commission ya rais. Unapokaa kwenye media, tueleze hoja za maana. Usije ukasema fulani alikuwa amelewa. Kiongozi wa umma, wewe ulimpima ulevi kwa evidence ipi? Kwa ni vyema anapotokea matu, afu mtu anasema mimi nimekuwa nimeumizwa afya yangu, mimi nimeshambuliwa afya yangu. Kwa nini unaweza kujajijaji? Hayo ndio mambo ambayo yatakuja kuleta mkanganyiko. Sasa unapotoa mbele ya public, waumini wanasikia kwamba fulani alikuwa amelewa, mwingine anasema mimi nilikuwa huyu mtu amenidhalilisha. Tayari tunajenga chuki dhidi ya serikali kwa sababu ya mtu mmoja tu, kwa utashi wake binafsi, kwa sababu ile sio utashi wa kisheria. Alafu pia vile vile mimi nina haki ya faragha. Mimi naitwa mtuhumiwa, ukinituhumu sijawa mhalifu mpaka mahakama inaponithibitisha. Kwa hiyo kazi yako chunguza. Uchunguzi ni siri. Chunguza, muwasiliane baina ya ofisi ya mashtaka na wao kama jeshi wa detective sio wachunguzi, wapate mwafaka wa kisheria. Bwana, kweli tumechunguza, kuna ushahidi wa kutosha, tutakwenda mahakamani. Hata kitu waandishi wa habari ambao tumechunguza kwa ushahidi tuliouona, hata kama usiutaji, kwa ushahidi tuliouona tumeona kuna haja ya kwenda mahakamani. Unaweza ukasema jambo, lakini unapokuja kuniambia alikuwa amelewa, hujanichunguza, hauna nini, kidogo ni mtihani. Kwa ni vyema sana wajihadhari na hizi lugha zao, kwa sababu hizi lugha hizi ndio inaleta mkanganyiko sana kwenye jamii. Na hili ni taifa letu, sio taifa lao, sio taifa la mtu mmoja. Hili ni taifa letu, tunapambania haki zetu, utu wetu, ubinadamu wetu, maisha yetu, kwa sisi na kizazi chetu, amani yetu. Tunapambana kuhusiana na masuala ya uhalifu, kwamba hao wahalifu wasiojulikana hawa wanatekateka watu, wanashambuliwa. Nyinyi kila siku mnasema wasiojulikana. Hivi kweli nchi hii kuna mtu asiojulikana? Sasa tuna haja gani ya kuwa tunalipa mishahara? Kwa sababu hawa maofisa wa majeshi wanalipa mishahara ya umma, tunakata kodi zetu. Kwa tuna haja gani ya kwenda muende mafunzo kujifunza namna gani mnaweza mkachunguza taarifa za kiintelijensia, alafu leo hii miezi na miezi mnasema watu wasiojulikana, watu wasiojulikana. Hichi kitu hakiingii katika hoja za kimantiki. Mtu kafanya shambulio, unaambia mtu kalalamika, si wengine hawaonekani, wamepotea ndugu zao, Kila siku hamtoi watu wamepotea, wameenda wapi? Watu jamii inalalamika, semeni. Intelijensia inasemaje? Intelijensia kwani iwe kwa Masudi tu? Nikizungumza na press nikitoka hapa tayari bwana njoo tuzungumze, niko selo. Why? Intelijensia sio kwa wahalifu. Wanatekateka watu, why? Tunategemea makamanda anapoita press kama hizi watuambie bwana, mnamo tarehe fulani tumepata taarifa watu fulani labda kina Mdude sio kina nani sio kina nani wamekamatwa na watu wasiojulikana, lakini tunachunguza. Baada ya muda tupeni majibu, bwana tumechunguza tumeona kuna A B C D. Hilo ndo zao la amani. Leo hii unaponiambia mtu amekamatwa, ameripotiwa, umeita press, alafu mwisho wa siku napita miaka miwili mitatu sipati majibu, maana inanitishia amani yangu kwamba hata mimi siko huru, kwamba muda wote at any time mtu anaweza akaja akanigongea dirisha, ngong ngong ngong, njoo bwana. Wewe mzungumzaji sana kidomodomo sana, hebu njoo tuzungumze kidogo. Hii mambo hapana. Tunaomba viongozi wa majeshi watu watuombe mambo ya maana. Haya mambo ya utekaji tunataka tuyafahamu. Hawa watu ambao ndugu mbalimbali wamepotea wanalalamikiwa, tunataka tujue wako wapi. Hawa wahalifu ni wahalifu aina gani? Tuna majeshi yote, tuna jeshi la polisi. Tuna watu ambao ni watu wa tisi, vitengo maalum, tuna watu wa misi, sio CID, chungu mzima detective hapa. Watu wasiojulikana katika nchi hii wanapitia wapi? Kwa hizi zana za watu kutuhumu serikali na majeshi, muda mwingine watu wanakuwa tunakaribisha majeshi yetu kushambuliwa, basi kwa hoja za kimantiki. Wanapoita press ni vyema watuambie vitu ambavyo vinafaa katika jamii. Kitu kingine, maofisa wa mahakama na wao pia ikiwemo advocates wajichunge katika kauli zao.
Sheria ni taaluma, ni zana pana sana ya kifalsafa katika maisha ya watu. Wanasheria hawatakiwi kuwa watu wa kulalamika. Wanasheria wanatakiwa wawe watu wa kuchukua hatua, na hatua ambazo zinachukuliwa sio hatua za kuhamasisha jamii ingie barabarani au kuhamasisha mapambano. No, tunachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Tunakaa tunajifungia, tunaangalia sheria inasemaje, kwamba watu hawa wameweza kuwa sasa wanajifanya wao ni wahalifu wa staarabu, wapo katika maofisi yetu labda ya umma, tunadhania hivyo, tunaangalia sheria, huyu mtu tunamfikiaje? Tunajifungia hata kama sheria zina nini kidogo, tutafute tu utaratibu wa kumwimpeach tu, jamii ikaone. Kwa tunapokaa na sisi katika hizi place, wadau mbalimbali wa sheria, tusiwe na lugha ambazo sasa taasisi ambazo zinatumiwa wakapata sababu ya kusema chama cha wanasheria, ushafahamu au wanasheria wamekuwa ni wanaharakati wa kuhamasisha watu katika kuvunja amani. Kwa sababu na mtu atakwambia ushahidi sinao bwana, si umekaa umeita press bwana, hebu sikiliza lugha yako, ulikuwa unamaanisha nini katika maneno ya Kiswahili? Kwa hiyo ni vyema sana wanasheria au advocates mbalimbali wanapoita hizi press waongee vitu vya maana, wajichunge katika matamko, waongee vile vitu ambavyo jamii itataka kufahamu. Je, baada ya hizi haki kuvunjwa, hatua zipi za kimkakati za kisheria zimechukuliwa dhidi ya watu? Ni vyema tufungue hata kama kesi 100 au 200 kila siku, tushinde kwenye kodo za mahakama mpaka kieleweke, kuliko kusema sasa bwana watu tumewashindwa tuingie barabarani, na kwamba watu sio watu wa kuchezea, tutakifanya hichi kidogo kitu ambacho pia ningependa, kwa sababu hili kwamba amani ni kwa wote, kwa sisi sote, sio kwa jambo la mtu mmoja. Kwa hiyo ni vyema viongozi wa dini, vyama vya wanasheria, NGOs na wadau mbalimbali wa serikali kwamba ni vyema na sisi tujikite sana katika pindi tunapotoa matamshi, na tusipende kutoa tafsiri katika au tusipende kutoa maoni. Unajua kuna maoni ya kisheria na maoni ya utashi binafsi kulingana na mtu mapenzi yake dhidi ya mtu fulani, aidha dhidi ya chama fulani, kitu ambacho ni demokrasia, huwezi ukamkataza. Lakini tunapokuja katika mijadala ya umma ya kisheria, kwamba tunaposemea masuala ya sheria tunasema masuala ambayo yanahusu haki za watu, tunahusu maisha ya watu, ni zana pana sana kifalsafa, kwamba ni vyema tujikite katika maoni ya kisheria.